Wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Nandi wamenufaika na mafunzo ya usalama barabarani kutoka kwa mamlaka ya usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na wafanyabiashara wa pikipiki Watu Credit kwenye mpango unaojulikana kama Tujenge Msingi.
Naam, tumpishe Daniel Korir na taarifa hiyo.
A rider is a thief, rapist, murderer, goon, etc.
Ni kauli ya mhudumu wa bodaboda ambaye alisimama kuelezea kuhusu lawama ambazo wahudumu wa bodaboda wamekuwa wakibebeshwa kutokana na kazi yao kila siku. Anasema kuwa wengi wao wanapitia changamoto za kudhaniwa tu. Hali hii iliwachochea wanabodaboda kutoka sehemu mbalimbali kaunti ya Nandi kukusanyika kwenye uwanja wa maonyesho ya kilimo mjini Kapsabet ili kupata mafunzo ya kudumisha nidhamu barabarani, umuhimu wa kuweka akiba pamoja na kushirikiana na asasi za usalama.
Tulikuwa tumefanya tamasha ambalo ni mwendelezo wa matamasha tunayoita Tujenge Msingi, na lengo la kufanya tamasha hili ni kutengeneza foundation kwa ajili ya kupromote road safety, ambapo tunawaweka pamoja watu wa bodaboda katika level zote kuanzia kwenye uongozi wao wa kitaifa wakiwakilishwa na rais wa bodaboda, lakini mpaka kwa wale riders.
There are a lot of reforms the government is doing with the boda boda. Also we realize as security officers lazima tuweke bodaboda karibu.
Mwenyekiti wa bodaboda nchini Kevin Mubadi ameahidi kuwa usajili wa wanabodaboda utakuwa lazima ili kuwadhibiti wahalifu ambao wanajificha ndani ya bodaboda.
We as an organization tumesema kwamba we are going to work with the national government kuhakikisha kwamba tuna support on matter security. One, tunataka kuleta ile system inaitwa Bodaboda Information Management System. Watu wetu wameteseka, wameibiwa, pikipiki zao zimeibiwa.
Kadhalika, wahudumu wa bodaboda walifungua ofisi mpya mjini Kapsabet. Mafunzo haya yanalenga kuimarisha nidhamu miongoni mwa bodaboda na hatimaye kuimarisha usalama barabarani. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.